Akizungumza na EATV hii leo, katibu mkuu huyo wa TLP amesema hatua hiyo inakuja baada ya mkutano wa halmashauri kuu ya chama hicho uliofanyika mwezi uliopita kwa lengo la kumchagua mwenyekiti wa chama hicho kuvunjika na kutokea kwa vurugu zilizosababisha kuahirishwa kwa mkutano huo.
Nawahakikishia wanachama wangu wawe watulivu, wawe na ushirikiano wa mawazo, wawe na ushirikiano wa hali, watambue kwamba mkutano mkuu utafanyika kwa amani, na kwa kuwa tumeshagundua hizo kasoro, tutahakikisha kwamba tunazilinda zisitokee. Wajiandae tu kwamba mwezi wa 5 tunaweza tukapata mwenyekiti wetu ambaye ndiye ataongoza gurudumu hili la TLP.
Amesema kukosekana kwa mwenyekiti wa chama hicho kwa sasa kumesababisha hata wao kushindwa kushiriki kwenye mikutano ya hadhara kama vyama vingine vinavyofanya, huku akieleza kwamba hata wanachama wanaweza kupungua kama chama hicho kitachukua muda mrefu bila ya kuwa na mwenyekiti.
Kipindi hiki ambacho hatuna mwenyekiti, madhara yake ni makubwa, kwa maana ya kwamba mindset za wanachama na viongozi wengi wanaamini zaidi uwepo wa mwenyekiti. Kwa hiyo hata utendaji wetu unaweza usionekane kamilifu kwa sababu hauna msemaji mkuu.
Kwa upande wake, katibu wa vijana wa chama hicho amewataka wanachama wa TLP kujenga imani na chama na kuachana na dhana potofu ambazo zinavuruga mipango na mwelekeo wa chama hicho kwa kuhisi kwamba katika mkutano mkuu wa halmashauri kuna rushwa ama michezo michafu yenye lengo la kumpata mwenyekiti asiye halali.
Yangu mimi kwa wajumbe ni kwamba tuendelee kuwa na msimamo na imani ile ambayo tulikuwa tumejengewa na viongozi wetu ili tuweze kukivusha chama chetu na kumpata mwenyekiti mkuu wa TLP.
Kutoka makao makuu ya chama cha Tanzania Labour Party kilichopo hapa Magomeni jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo, EATV.